Subscribe Miujiza TV.
Koi kwema.
Sio kwema. Unajua bwana, msiba hauwezi kuwa kwema. Yeah, sio kwema.
Taarifa ulipokea ikiwa maeneo gani?
Kama ilivyo ada ya dunia sasa hivi, mambo mengi sana tunayaona kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo masuala ya msiba. Niliona watu wawili wa kadhaa wameshare. Mi sio mwepesi sana kupokea msiba kupitia social media, sababu huwezi jua kuna watu wengi sana wameishiwa vifo. Kwa hiyo nilichukua muda kidogo kwa kusubiri kuwa na uhakika kwamba jambo hili ni la kweli, lakini nilipothibitisha ni la kweli, nikabidi niamini, kwa sababu sio mipango ya mwanadamu kumuondoa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo kama mipango ya Mungu imetimia, nikakubaliana nao, lakini nilipata taarifa kupitia social media.
Cheka Tu ni moja ya platform ambayo iliheshimu uicon wa mzee wetu na tulimuona akipanda kwenye stage kubwa ya Cheka Tu yeye pamoja na mzee wetu Senga. Ile moment ilikuwaje, lakini pia kuna kitu gani ambacho ulikiona kwa jicho la tatu?
Well, moment kubwa kwenye maisha yangu ni kuona kile kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya nimekifanya nikiwa hai. Na moja ya kitu ambacho naweza nikasema moment ambayo siwezi kuisahau ni ile moment ya siku ambao walipanda kwenye stage ya Cheka Tu, marehemu pamoja na Senga. Mimi nasema ndo kumbukumbu ambayo ameniachia kubwa sana na heshima ambayo kimsingi inawezekana nisingeipata maishani kwangu, lakini ni heshima ambayo aliamua kuitoa yeye pamoja na Mzee Senga, ambayo siwezi kuisahau. Ilikuwa ni moment ya kipekee. Unajua kufanya kazi na legends hao ambao waliweza kutengeneza njia kwa sisi kuja kufanya hii tasnia ya ucheshi, kwa kweli ni moments ambazo sio zinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo zikitokea ni moments za kuzikumbuka na kuzienzi. Mimi watafuta wazee wangu nikiwa naamini kabisa watu wamewapenda miaka mingi sana na wanatamani kuonana nao. Watu wengi yawezekana mzee wetu kapumzika leo hawajawahi kumuona ana kwa ana, lakini stand up comedy inatoa room au nafasi ya hawa wazee wetu waliofanya sanaa kwa muda mrefu, kipindi ambacho kulikuwa hamna teknolojia hii ya social media, hamna teknolojia ya watu kuwaona kirahisi, wao kuja kuengage na fans wao. Kwa mwisho wa siku walivyonipa ile nafasi, mimi mpaka leo naiona nafasi ya kipekee, naiona nafasi ya kuikumbuka, naiona nafasi ya kuienzi, na moja ya kitu ambacho leo ninaweza nikajivunia kusema namshukuru Mungu, nilichukua hatua ya kusema na wahitaji hawa wazee waonekane at least kwenye stage ya Cheka Tu, na kweli walitoa blessings za kutosha na wakaja wakafanya performance ambayo imebaki ni historia ya milele na milele kwenye jukwaa la Cheka Tu.
Unapomzungumzia Coy Mzungu ni moja kati ya watu ambao mkononi mwako umeibua vipaji vingi sana Tanzania hii. Pengine kuna kitu gani ambacho tukifanye kama Tanzania kwa ajili ya kuenzi maikoni wetu hao?
Mimi nafikiri kuwaenzi watu ambao wameshatangulia, tunabakigi na maisha haya bwana, tufanye vile vitu ambavyo tunaviota, tunaviona, tunavitazamia kama ndoto zetu, kama maono yetu, tukivifanyia kazi, hivyo ndio vitabaki kuwa vinaenzika kwa watu ambao wamebaki, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi tukisema kumuenzi marehemu, unajua bwana Pembe amekuwa ni legend mkubwa sana. Nadhani umati wa watu unakuonesha jinsi gani amekuwa ni star, amekuwa ni mtu ambaye amegusa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo kumwenzi ni kuendelea kuona kazi zake za sanaa alizofanya ni zawadi aliyoitoa duniani. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunaweza tukavienzi kutoka kwake ni zile sanaa ambazo alikuwa anafanya kutokufa. Kutokufa ni kwamba unaposema mimi nimesaidia vijana wengi kupata nafasi na kuweza kufanya sanaa, tulio kwenye nafasi ya kusaidia vijana kupata nafasi, tuendelee kutoa hizo nafasi, kwa sababu au vijana zawadi pekee wanaweza kutuachia duniani ni zile sanaa ambazo wanazifanya. Leo zawadi pekee tulionayo kwa marehemu ni sanaa aliyoifanya ambayo ndio leo imetukutanisha hapa. Yaani hapa hatujakutana kwa sababu ni msiba tu, tumekutana kwa sababu ni msiba wa mtu ambaye aligusa maisha ya kila mtu kupitia sanaa yake. Kwa kama tuna uwezo wa kusaidia watu kufanya zile sanaa zao na kufikisha ile sanaa yao kwa watu, basi tutumie hiyo nafasi ili baadaye wanavyoondoka tuseme tunawaenzi, tuwaenzi kweli kwa sanaa walizozifanya. Leo hatutokuwa wachoyo wa fadhila au hatutokuwa waongo tukisema marehemu Pembe ni moja ya watu ambao wamefanya sanaa kwa ukubwa na wameburudisha Watanzania kwa sehemu kubwa sana, na tutamkumbuka kwa sababu ya sanaa aliyoifanya. Mimi nadhani kuenzi pekee tunaweza tukafanya ni huko.
Yes.
Okay, Brother Coy, tumeona kwamba legend ambaye amekwisha kutangulia mbele za haki amefanya vitu vingi vikubwa. Na je, ni kipi ambacho vijana tunaweza kujifunza hasa katika tasnia yenu ya comedy ili muendelee kusustain na kazi zenu ziendelee kuonekana hata mara baada ya hata nyinyi kutokuwepo?
Kikubwa cha kujifunza ni kwamba ni kufanya, kutokata tamaa. Unajua bwana, wazee wetu hawa waliotangulia katika sanaa walifanya kwa passion kubwa sana kuliko hata sisi sasa hivi. Sisi sasa hivi inawezekana vijana wengi wanaingia kwenye sanaa kwa sababu ya umaarufu. Ni rahisi kupata umaarufu, ni rahisi kujulikana kwa sababu ya social media, lakini wao walifanya kwa ajili ya passion. Yaani mtu alikuwa anapenda kitu, anakifanyia kazi, ustaa ulimfuata katika kazi au kumfuata kwenye yeye kutafuta ustaa kwanza afu ndo akafanya kazi. Walikuwa wanafanya kazi afu ustaa ukawafuata. Kwa hiyo cha kujifunza na cha kufundisha vijana wengi sana ni kwamba kama una passion ya sanaa, hebu ifanyie kazi, alafu ustaa utakukuta ukiwa unafanya kazi. Hawa wazee walifanya kazi kipindi ambacho hata kipato walichokipata hakikuendana na kazi walizofanya. Tunajua era zinabadilika, nyakati zinabadilika, teknolojia inabadilika, uchumi unabadilika. Lakini sasa kwa sasa kwa vile uchumi umebadilika, nyakati zimebadilika, tupo kwenye nyakati ambazo unaweza kupata ustaa kirahisi. Bado tunatakiwa kusisitiza kwamba tuna kazi ya kufanya kama sanaa inatudai. Yaani kuna vitu vingi tunatakiwa tufanye kama wasanii ili kazi zetu ziweze kuongea zaidi ya ustaa ambao tunaupata kirahisi kupitia social media. Huu ustaa tunaupata kupitia social media unaweza ukafa kirahisi na ukaisha na usibaki kama legacy. Lakini kazi tunazozifanya zitabaki kama legacy na ustaa unaweza ukabaki milele na milele. Leo tukimwongelea Pembe, kuna vizazi, kuna watoto wamekuja hapa wanafanya sanaa, ni watoto ambao wamezaliwa kipindi ambacho Pembe ameshapumzika kwenye ile kasi ya kufanya sanaa. Lakini bado anakumbukwa, bado wanamjua, bado wanatokea kupenda kazi ya sanaa yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifanya kazi kwa bidii sana, alifanya kazi kubwa sana ambazo zinaishi milele na milele.
Kwa kumalizia, taarifa ya msiba imekuwa ni ghafla. Pengine ulikuwa unafahamu kwamba mzee wetu alikuwa anaumwa?
Hapana, nimeona hata watu wanasema tukiposti kusema mzee wetu apumzike kwa maana nini, watu wana argument za kwamba amsaidianage kipindi mtu anaumwa, amsaidianage kipindi mtu anauhitaji. Leo mnakuja hapa mnasema pumzika kwa amani na nini. Ukweli ni kwamba kipindi cha matatizo familia inaweza ikachagua kuwa ni siri, ikawa ni privacy ya familia. Mzee wetu kipindi anapata maradhi, kipindi anaugua, na niseme tu kwa watu ambao hawakuwa karibu ni 99% hawakufahamu. Kwa yawezekana kabisa pale ambapo ungeweza kusaidia usiweze kusaidia kwa sababu ulikuwa ufahamu. Changamoto ni kwamba Watanzania tuna kasumba kubwa sana. Mtu akitoka akatangaza kipindi alichopitia changamoto, yani labda maradhi na nini, watu wengi wanasema nyie wasanii mkiugua kidogo tu mnataka kuchangiwa, mnataka kusapotiwa. Asipotangaza pia, ikitokea bahati mbaya akapumzika kama hivi, wasanii hamsaidiani, alikuwa anaumwa, watu mlikuwa kimya. Hapana. Mkiona mtu amefanya hili jambo kuwa private kipindi cha changamoto, jua hajataka attention za media, hajataka attention za vitu vyovyote. Kwa hiyo ikitokea akapumzika na watu wakawa kweli walikuwa wajui, tunapokuja kushiriki kwenye swala la msiba, sio kwamba tunashiriki kwenye msiba kuliko tunavyoshiriki kwenye matatizo mengine. Hapana, ni familia ilichagua nini kipindi cha ugonjwa. Kama familia ilichagua kipindi cha ugonjwa iweke jambo private, tuheshimu, tujue kwamba familia imetaka hili jambo liwe private, wamhudumie mgonjwa. Kama ikiwezekana jambo la ugonjwa likakufikia ukachukua hatua, na wewe usitoke nje ukaanza kutangaza kwamba fulani anaumwa, tunatakiwa kumsaidia. Hapana, ni hili ni jambo la kifamilia sana. Inapofikia hatua kama hii, tunatakiwa tuheshimu familia na uamuzi ambao familia inao. Ikifika swala la msiba lina option. Ndio maana leo unamuona kila mtu hapa, ni kwamba hatuna budi kuja kumpumzisha ndugu yetu ambaye tumemfahamu, tumefanya naye kazi, tumempenda, ametufanyia kazi kubwa na tunaheshimu ile nafasi yake. Kwa tunapokuja kwa swala la msiba, sio swala la option tena. Familia, hata msiba familia haiwezi kuficha. Anapopumzika mtu ambaye alikuwa maarufu kama huyu, familia nayo inabidi iseme jamani, mtu wetu kapumzika, jamani ndio tumpumzishe. Yeah.
Shukrani sana Brother Coy, lakini kwa niaba ya wanahabari ambao tumefika hapa, endelea kuwashika mikono vijana wengi mtaani ambao wanatamani kufika kwenye hatua ambayo wewe tayari umeshafika, lakini pia kwenye stage kubwa ya Cheka Tu.
Na sisi tunaomba Mungu aendelee kutushika mkono na aendelee kututia moyo. Tunaposhikana mikono tuweze kuwa mikono tunayoshikana iweze kuwa na msaada kwenye familia zetu na jamii nzima inayotuzunguka. Mungu awabariki sana.